Ma amila adamiyun amalan qat, hakufanya mwanadamu amali yoyote ile ambayo kwamba ameifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anja lahu min adhabillah, atamwepusha yeye kutokamana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, min dhikrillah, kutokamana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe utamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe utaepushwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho akaendelea akasema, wakana bilmu'minina rahima. Ni nani watukufu wa Islam? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekuwa kwa waumini nani? Ni Rahim. Rahim hapo ukiangalia katika tafsir, yani ni kwamba hata kile kichache wewe ambacho kwamba umekifanya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kikubwa kwake na yuakikubali. Umemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kidogo, basi Mwenyezi Mungu anakuwa ni sababu ya yeye kukufutia madhambi ambayo kwamba ni mingi. Je, unapomtaja Mwenyezi Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, faida ngapi ambazo kwamba wewe wazipata Muislamu? Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni vipi Waislamu? Hakuna ambapo kwamba yashindwa. Mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitahlili watahmidi watamjidi wataqdisi. Anza subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Wewe ukipambazukiwa soma hiyo siku nzima, kila ukikaa uko idle, huna kazi, basi mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona faida zake mengi na mengi ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ameweza kutuelezea sisi Waislamu. Siku moja sahaba aliweza kung'atwa na akrabun, yule nge yule aliweza kumchoma yule sahaba. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, hadithi kama hii yasema kwamba ya Rasulallah, ladaghatuhu aqrabun fulanan walam yanam lailatahu. Ya Rasulallah, amemchoma yeye ama amemdunga yeye fulani, aqrabun, yule nge amemdunga fulani. Mtu kama huyu hakuweza kulala katika usiku. Faqila, ikasemekanwa maneno kama haya kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume aliwaambia nini maswahaba? Akawaambia, ama innahu law qala hina amsa a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq ma dharrahu ladu aqrabin hatta yusbaha. Lau huyo fulani angalisema wakati pale ameingiliwa na jioni kabla ya kulala, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, ma dharrahu ladu aqrabin hatta yusbaha, basi asingemdhuru huyu nge mpaka angepambazukiwa na asubuhi. Yatujulisha nini juu ya hili? Yatujulisha chochote utakachofanya, kulala kwako, kuamka kwako, kula kwako, kutoka kwako ndani ya nyumba, basi mtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadri uwezavyo. Na yako mengi na mengi. Kuna hadithi yasema kalimatani khafifatani, maneno mawili ambayo kwamba ni mepesi kuyatamka. Maneno kama haya ni thaqilatani, Ni mazito katika mizani, ukiyapima ni hafifu, lakini lau yakapimwa yanakuwa ni mazito. Na vile vile ni habibatani ila Rahman, maneno ambayo kwamba yanapendekezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno gani hayo? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wewe pambazukiwa, soma maneno kama hayo, alafu uangalie faida yake.